Mtoro TV.
Famarhaban bikum jami'an fi sahati almadrasati alabbasiyya, wa hadhihi adatukum sanawiyya, hudhuru lidhikra alhabibi sayyidina Muhammad. Allahu yu'tikum kulla ma sa'alun. Ayuha sada walqada, ji'na لنقتطف من نفحات الحبيب سيدنا محمد الذي ولد بمكة فكرمها، ثم هاجر إلى المدينة فنورها، ثم سكن قلوب محبيه فطهرها، ودعا هذه الأمة إلى حسن أخلاقه فجملها. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakubwa wote mlioko hapa pamoja na wadogo wenzangu na wanafunzi wenzangu, tukiongozwa na mzee wetu, mlezi wetu, baraka yetu na fahari yetu Samaha Mufti, pamoja na meza yote iliyoko huku, nataka niseme neno ambalo mara nyingi tumelisikiliza kutoka kwa wanasiasa, na hapa baadhi yao waheshimiwa wako mbele yangu hapa. Hawa wana mtindo wakitamani kulitaja jina la kila aliyehudhuria hadhara zao, na wakati ukawa hauruhusu kufanya hivyo. Hawa wana neno na sote tunalijua, na mimi natamani niliseme, itifaki imezingatiwa. Ukimsikia bwana amesema itifaki imezingatiwa, ni kwa maana ya kwamba anatamani kuwataja wote waliopo, lakini wakati haumruhusu. Kwa hiyo kifupi chake ni hicho, kusema tu kama itifaki imezingatiwa. Na mimi nimeizingatia itifaki kwa kumtambua kila aliyefika hapa na nafasi aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu atubarikie kwa kuja hapa, atulipe kheri na thawabu nyingi kwa sababu ya daraja ya yule ambaye tumekuja kumkusanyikia mahala kama hapa. Watukufu mabwana na mama zangu nyote mlioko hapa, yako mambo mengi mno ya kuelezea kuhusiana na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mimi najua na nyote mnajua sifa za Bwana Mtume zinatajwa, zinahadithiwa na sisi tunasikiliza sana. Lakini nafikiri mimi kitu cha msingi sana kwa sasa ni kuchukua zile sifa tukaziingiza kwenye maisha. Zile sifa tunazomsifu mtume wetu Muhammad. Ujumbe wangu mimi mdogo hivi iwe sasa zile sifa tunatabikisha, tunatenda kama tunavyomsifu. Kwa sababu ya indhar iliyotolewa na ndugu yangu hapa na akanitaja kwa jina Sheikh Abbas, Mwenyezi Mungu arefushe kubakia kwake. Mimi nimechagua sifa moja leo ya Bwana Mtume ambayo natamani tuishi nayo, ala wa huwa alkaram, ni ukarimu. Tujipambeni na sifa ya ukarimu, tujipambe kuwa na huruma na kusaidia wale wanyonge wasiojiweza. Tukifanya hivyo itakuwa tumeshika tawi moja kubwa miongoni mwa yale matawi ambayo mtume wetu Muhammad hakuyawacha nyuma. Ninayo hadithi ya mama Hafsa bintu Umar, na huyu ni mkewe kwa hakika. Bibi Hafsa anasema, lam yakun yabqa fi yadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma yusawi yawman au yawmaini illa qala biyadihi hakadha wa hakadha wa hakadha. Bwana Mtume alikuwa, na haya ni maneno ya mkewe, kilikuwa hakibaki kwenye mkono wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kinachotosheleza matumizi ya siku moja mbele au siku mbili mbele, isipokuwa hicho Bwana Mtume alikuwa anakigawa.
Mtume alikuwa hakai na akiba wakati kuna jirani, kuna aitamu, kuna watu muhtajin, asiwasaidie. Na kuombeni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, tuishi hapo. Nachukua hadithi iliyomo katika Sahihu al-Bukhari. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, laisa bimu'minin man bata shab'anun wajaruhu bijambihi ja'iun wa huwa ya'lamu. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, si muumini kamwe, hana imani kabisa mtu ambaye atalala ameshiba, ameshiba vizuri, wakati jirani yake pembezoni mwake ana njaa na yeye anajua. Ndo alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha sada, sie tumelala mara ngapi na shibe na majirani zetu wana njaa na tunajua. Na kwa nisba ya mji huu wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mufti, yuko mtu akikaa na mkewe hali yao ni nzuri, wanakaanga kaanga pale ndani jioni vipaja vya kuku, halafu jirani pale kuna tabu, mkewe humwambia, mume wangu, jirani zetu hawa leo ni siku ya pili takriban hakujawashwa moto ndani kwao. Na yule mume humjibu, mke wangu usiwe na wasiwasi, Dar es Salaam hafukuzwi mtu, wataondoka wenyewe wale, kwa sababu kukaa Dar es Salaam peke yake ni degree ya kwanza. Ukikaa Dar es Salaam tu umeshapata shahadatul ula. Kwa hivyo wale wataondoka wenyewe. Mabwana watukufu, hakuishi hivi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Nataka nitekeleze maagizo ya Sheikh Abbasi kutotoilisha muda. Allah Allah na walimu wa madrasa, tafadhalini wapenzi wa Mtume Muhammad, muwatizame kwa jicho la huruma walimu wa madrasa. Kila siku wanatajwa, wanasemwa, lakini kusema kweli hali zao si nzuri, si nzuri kabisa. Na mimi naogopa kwa hakika. Katika Ghazwatu Badri, wale sahaba 313 wale, Mtume alipowatazama hao alisema maneno, ya Rab, in huzimat hadhihi alfirqatu alyawm falan tu'bada min ardhika hadhihi abada. Mtume alisema, ewe Mola wangu wa haki, ikiwa kitasambaratishwa kikundi hichi cha watu 313 wakauliwa leo, hautoabudiwa tena kwenye ardhi hii baada ya leo. Yani kuabudiwa Mwenyezi Mungu kutaishia leo. Kwa nini? Wale ndo walibeba Uislamu zama zile, wale ndo Waislamu wenyewe. Ina maana wakifa wale na hakuna mtume anokuja baada ya Mtume Muhammad, Uislamu ungeishia siku hiyo. Ichukue sura hii ipeleke kwenye meza kuu hapa na mabwana wakubwa walioko hapa. Maneno ni yale yale ya Mtume Muhammad. Ikiwa watapotea na kuangamia watu hawa mnaowaona hapa, Uislamu unaokuja baada ya wakati huu unatisha, Uislamu wa kuogopesha kabisa. Kwa nini? Kwa sababu watoto wa sasa jili hii hawazalishwi kwenye ilmu, hawazalishwi kabisa kwenye mustawayati zinazotakiwa, hawazalishwi. Kwa nini hawazalishwi? Kwa sababu ya unyonge na ufakiri walionao walimu wao. Na siku hizi kwa bahati watoto wanapata ufahamu mapema. Anaangalia mtoto hali mbaya ya mwalimu wake ilivyo, mtoto anaanza kujua huyu mwalimu huyu, ina maana na mimi nikisoma na kuja kuishi maisha kama ya huyu, kwa bora nifanye mkazo shule. Na hayo ndo mawazo toka mwanzo yametoka kwa mzee wake kwanza, na mzee kajua akisoma sana mwanawe huku dini atakuja kuwa na maisha kama ya huyu mwalimu wake. Waokoeni walimu wa madrasa ili wapate ari, wapate moyo wa kufundisha na kumtangaza na kumhami Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili Mheshimiwa Mufti limezaa athari kubwa kubwa sana, na mimi nitaitoa siri hapa, ingawa siri haitolewi. Walimu wengi hata kabla ya kufika kwenye hizo ngazi, wengi Mheshimiwa Mufti wamehamia kwenye kijikazi fulani, napunguza sauti, cha kuandika andika nazi. Wanaandika andika nazi sana pamoja na mayai. Na mimi naona kwa kweli bora waziandike tu, kwa sababu hawatizamwi. Ni tamaa yangu na Mwenyezi Mungu inshallah atatubarikia. Natamani hadhara kama hii kwa ukubwa huu, tukiamua hadhara kama hii pamoja na zile amdahu sharifa Za kumsifu Mtume Muhammad. Mheshimiwa Mufti, hadhara kama hii inaweza ikatoa japo kiwanja kimoja cha kujenga cha mwalimu wa madrasa. Mwalimu anaweza akachangiwa hapa hapa ikapatikana kiwanja kule Mbande. Siwezi kusema Oysterbay Mheshimiwa Mufti wala Masaki, najua anaokaa Masaki ni mtu wa namna gani, lakini angalau kule Mwembe Mtengu, angalau kule Mbagala Kingugi, mwalimu aweza pata kiwanja milioni 2, milioni 3, zikachangwa akakabidhiwa Mheshimiwa Mufti, yeye akachagua, kwa sababu walimu wote wa madrasa nchini ni wanawe, ni vijana wake, ataamua apewe mwalimu gani, kulikoni kuacha hali ngumu ya walimu inaendelea. Na isi hadhira hii, tushikeni tawi la ukarimu, tuwe wakarimu fi'lan wa kaula. Tukisema wakarimu tutoe kweli, ndio alivyoishi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Aqulu ma tasma'una, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.